Kweli tumefurahishwa sana na taasisi hii ambayo imezinduliwa inayoitwa Kalamu ya Mama. Kwa kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanaa alaikum ma'rufan fakafi'uhu, mwenye kukufanyieni jambo zuri mumlipe. Fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lah, mkikikosa cha kumlipa muombeeni dua. Sasa mama, Mwenyezi Mungu amhifadhi, toka alipoingia madarakani kuna mambo mengi sana kafanya mazuri ambayo watu wajinga wajinga huwa hawayaoni. Wao kutokana na ile chuki binafsi, chuki iliyowajaa katika nafsi zao, hawaoni yale mema aliyoyafanya mama. Walillahi alhamdu. Mimi nilibahatika kutembelea huko Songwe, huko nilitembelea huko Njombe, sehemu mbalimbali katika zile sehemu ambazo mama amejenga mahospitali makubwa. Kuna mahospitali huko kama Muhimbili. Si jambo dogo, mambo makubwa kabisa kabisa, nimeyashuhudia kwa macho. Kajenga mashule huko tena kwa muda mfupi tu. Sasa yale ni maslahi yetu sisi wa Tanzania, yale ndo maslahi yetu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na Mwenyezi Mungu amlinde na shari.
Amin.
Kwa sababu kafanya mambo yatakayowafaa hata watoto wetu au wajukuu zetu. Sisi tunaweza tukafariki, basi wale watoto wetu wajukuu zetu yatawafaa. Hatuzungumzi kwa maskhara, ni kweli kabisa, tumeshuhudia kwa macho. Isipokuwa sasa watu kama unavyojua kawaida ilivyo, maskini, watu maskini wanakuwa na chuki tu wakati mwingine ghafla bila sababu yoyote na matajiri, na watu wasiokuwa na elimu ghafla tu wanawachukia wenye elimu. Hiyo kama tuseme natural, yani natural. Mfano hapa tunaye mzee wetu mzee Said Salim Bakhresa. Basi mtu anaweza kusema Bakhresa ana pesa gani bwana? Yeye hata milioni 100 hana. Anamzungumzia mtu mwenye mamilioni. Yeye milioni 100 hana, anamzungumzia mtu mwenye mabilioni. Au kama sisi walimu, mtu anaweza kukejeliwa. Mfano shekhe wangu hapa, shekhe wa Kigamboni, labda anasomesha Riyadhu Salihin, kitabu hicho kinaitwa Riyadhu Salihin. Basi mtu anaweza kukejeli akasema, yule shekhe wa Kigamboni bwana hana elimu, anasomesha Riyadhu Salihin. Yeye Irshadul Muslimin hawezi kusomesha, ndo kitabu cha mwanzo kabisa. Yeye hicho hawezi kusomesha, anamkejeli mtu anayesomesha kitabu kikubwa. Ni kawaida ilivyo. Basi hata ukifanya vipi, binadamu tulivyo hatuna shukurani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa qalilun min ibadiya shakur, wachache mno katika waja wangu wenye shukurani. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tumpongeze mama, tumuombee dua sana, tena sio kwenye mikusanyiko tu, hata ukiwa faragha, hata nyumbani, hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, maana mwezi huu dua zinajibiwa sana. Kwa hiyo tushughulike hasa katika kumwombea mama na wasaidizi wake wote, kuwaombea dua.
Mwenyezi Mungu awape afya nzuri, awape na maarifa makubwa zaidi, ili nchi yetu ipate mafanikio makubwa zaidi.
Amin.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mukhtasari ni hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarehe 23 mwezi huu, tarehe 26 mwezi huu kutakuwa na iftar, kutakuwa na futari hapa hapa.
26.
Tena mzee hapa ananiambia na watoto yatima watakuwepo. Si jambo dogo hilo, maana Mtume wale anawasifu wale, alafu anasema ana wakafilu lyatim fil jannati hakadha wa ashara baina sababati wal wusta.
Haka. طيب.
Anasema mimi Muhammad na mtu yeyote mwenye kumlea vizuri yatima peponi tutakuwa namna hii, yani bega kwa bega. Wa ashara baina sababati wal wusta, akaonyesha ishara kati ya kidole cha shahada na hiki kidole cha katikati. Yani ina maana jirani yako atakuwa mtume peponi utakapomlea vizuri yatima.
Allah.
Kwa hiyo mayatima ni watu muhimu kweli kabisa, kukaa nao, kula nao namna hiyo. Kwa hiyo tarehe 26 mwezi huu insha Allahu taala hapa kutakuwa na iftar na kutakuwa na dua maalumu ya kumwombea mama na serikali nzima kwa ujumla. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe nguvu siku hiyo ya tarehe 26 tuwepo katika jambo hilo. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abubakar Ahmed Abdulsamad. Naitwa Abubakar Ahmed Abdulsamad. Naomba nitangaze vyeo vyangu sababu mimi ni mtumishi. Ni amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya Wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni amiri mkuu wa Umoja wa Maimamu mkoa wa Dar es Salaam. Halikadhalika vile vile ni katibu mkuu wa Al-Islam Tanzania, na vile vile ni mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation wilaya ya Kinondoni. Haijatosha, pia vile vile ni katibu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa taasisi inaitwa TIKU, timu ya kuombea nchi yetu na viongozi wetu. Nipo hapa kwa ajili ya kuitolea maelezo kalamu ya Mama Samia. Kalamu ya Mama Samia kwa sisi wa Tanzania tunaiona ina faida kwetu sisi na ina matumaini makubwa sana. Kalamu ya mama imeenea nchi nzima, au imeeneza maandishi yake kalamu ya mama. Sisi wa Tanzania kwa sababu tumekuwa katika maadili na mama yetu katufundisha tukutane tusalimiane kwanza. Tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kazi iendelee, kaanza yeye. Kaanza kazi, na kweli kazi tunaiona kila kona ya Tanzania, kila kona ya nchi kuna watu wa kandarasi wanafanya mambo yao, wabomoa madaraja, wajenga mifereji, wa mabarabara yanajengwa. Kwa hiyo ni ishara kwamba kalamu inafanya kazi. Sisi wakati mwingine unaweza ukaona kero hapa na hapo, unasimamishwa, ingia upande wa kulia, lakini faida yake baadaye muda mdogo tutaiona. Kwa hiyo sisi kalamu ya mama tunaipongeza sana. Mama kalamu yake inafanya kazi vizuri na sisi tunaifuatilia. Sisi kama shekhe, tukiwa na wenzetu wachungaji, tuko sambamba na kalamu ya mama katika kuyafuatilia yale ambayo anafanya. Sisi tumetangaza, tumekubaliana kwamba kuisapoti kalamu ya mama na kuitangaza, tutaendea mikoa yote ya mkoa wa Tanzania pamoja na wilaya zake, kama alivyosema msemaji wa kwanza kwamba tunawaomba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya watusapoti Watupokee kuiangalia Kalamu ya Mama ifanya nini, sababu tunakwenda kukutana na viongozi wetu katika mikoa, watueleze na wao wanaionaje Kalamu ya Mama inafanya kazi vipi.
Kalamu ya Mama Samia inaongea kuhusu amani. Tunazungumzia habari za sisi kama watumishi tunafanya mikutano yetu kwa amani, hatuoni vurugu inatokea kwenye mikutano yetu, mihadhara na sehemu mbalimbali tunafanya, tuna makusanyiko ya maombi sehemu zote, tunaona tunaenda salama na tunarudi salama. Hiyo ni tafsiri ya kawaida ya kuonyesha kwamba Tanzania tuna amani ambayo Mama Samia amekuwa akiendelea kuisimamia. Lakini tafsiri ya tatu ya amani ambayo tunaiona kwa Mama Samia ni taifa lolote lenye amani. Watanzania najua wanapenda sana michezo, lakini tunaona timu zinaenda huku, zinaenda huku, watu wanaenda uwanjani, wanashangilia mpira, wanarudi. Hii ni tafsiri ya kawaida ya kwamba Tanzania kuna nini? Kuna amani. Lakini tukio lingine la nne, nchi yote yenye amani, tunaona nchi nyingi za Afrika zinakuja Tanzania kwa ajili ya kufanya mikutano yao. Tumeshuhudia viongozi wakubwa wengi kabisa ambao wamekuja hapa juzi hapa, wamekuja viongozi wakuu wa nchi. Tumeona mikutano mingi inafanyika hapa. Kama kusingekuwa na amani, tusingeweza kupata hiyo mikutano. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kawaida hiyo tu inaonyesha kwamba mama analitunza, ameendelea kuliongoza taifa letu na kuendelea kuweka tunu yetu ya amani, sababu amani ni tunu ya Watanzania, na ameendelea kuienzi hiyo tunu, na mpaka hapa leo hata tulipo hapa tuna amani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo rais wetu, na tunamuombea endelee kumpa hekima na maarifa na endelee kutuongoza kwa amani ile ambayo Mungu amempa, ili tuendelee kupata ustawi wa nchi yetu na tuendelee kuishi kwa amani, tufurahie tunda la amani. Mungu.
Sisi kama viongozi wa dini tunaunga mkono sana mpango huu. Mpango wowote ambao utawakusanya watu kumlilia Mungu, mpango wowote ambao utafanya watu waweze kuijali nchi yao, sisi viongozi wa dini tunaunga mkono na tumelikubali kulilea jambo hili, kulisimamia na kuhakikisha linafanyika kwa ufanisi na kwa nidhamu za hali ya juu na kwa uchamungu, ili ile dua na yale maombi na sala tutakazozifanya zilete tija inayokusudiwa, na Mola Subhanahu wa Ta'ala apokee dua zetu ili tuweze kupata salama katika nchi yetu hii. Lakini lingine kuna suala la ukarimu. Ukarimu ni katika tabia za Kitanzania, lakini ukarimu ndi dalili ya neema. Watu kama hawana ukarimu hawawezi kupata neema. Kwa hiyo tunawapongeza vijana kwa kufanya ukarimu, unaleta neema. Ukarimu unaondosha nekma, unaendesha mateso. Ukitoa ukarimu ukawakirimu watu kama hivyo, wakada tofauti, tutakuwa na mayatima na watoto na wasiojiweza wakala, unakuwa ni kinga wa kukinga dhidi ya mabalaa, kinga dhidi ya mikosi na kukinga dhidi ya majanga na mitikisiko mikubwa. Kwa hiyo iftari hii pia tunapongeza ukarimu huu, na kwa ukarimu huu ambao wanakirimiwa watu, tunamuomba Mwenyezi Mungu aupokee na iwe ni kinga kwa nchi yetu na rais wetu na Mheshimiwa Samia, lakini iwe kinga kwa vijana walioandaa iftari hii, lakini pia iwe ni kinga kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tutalisimamia na tutalia kwa ucha Mungu, na siku hiyo tarehe 26 tukiwa ndo tunaenda kutaka kumaliza Ramadhani na tutakuwa tunaingia karibu na Lailatul Qadri, usiku mtukufu kuliko usiku wote, tutahakikisha tunalipeleka jina la Mama Samia mbinguni, tunamkabidhi Allah amlinde, amkinge, amhifadhi kwa nguvu zote. Kama kuna ubaya na shida yoyote, tunamkabidhi katika siku ile na katika usiku ule mtukufu, ili apate salama na kusalimika kwa rais ndio kusalimika kwa nchi.
Kalamu ya Mama Samia pia, wamama waliokuwepo kule mbali na wananiona na kunisikiliza wanajua kwamba imemtua mwanamke ndoo kichwani. Lakini pia kalamu ya Mama Samia inajua, wanajua Watanzania kwamba hata maeneo mengine leo hii hata kwenye vibanda vya makuti umeme umeingia. Hii yote ni kalamu ya Mama Samia inasema. Mimi niseme tu kwamba kwa ufupi, sitaki kurudia sana wenzangu, mimi niseme tu kwamba hiyo tarehe ya 17 ambayo siku ya leo uandikishaji umeanza, mimi niseme kwamba hata maeneo mengine yanayoendelea. Kujiandikisha ni muhimu sana. Kujiandikisha ndiko kutaka kutufanya kwamba kalamu ya Mama Samia iendelee kusema, apate kura za kutosha, kwa sababu huwezi kwenda kupiga kura kama hujajiandikisha. Hata ukisoma maandiko yetu, nikiwa kama mchungaji, ukisoma kitabu cha Kutoka inasema kwamba ni akina nani watakao kwenda. Na mimi niseme kama mchungaji na makanisa mengine huko wanaonisikiliza, maaskofu, mashehe, kwamba siku tuanze kujitoa kwa wingi, tutoke kwa wingi kwenye majumba yetu. Tunao watoto ambao wamefikia umri ule wa kujiandikisha, tuwahamasishe wakajiandikisha. Tunao mabinti, tunao marafiki, tunao majirani, na hata mwenyewe pia usijisahau kwenda kujiandikisha, maana ni siku muhimu sana.